Za macho, kiama kishafika. Qul nyingine hiyo, au si hapo? Waambie ma sa'altukum min ajrin, kwa sababu walikuwa wakimwambia kama haya tunaambiwa sisi haya kuhusiana na malipo ya kufanya kazi hii, kile nilichokuombeni kama niliwahi kuwaomba. Hapo lazima ujaze jumla, ndio utaelewa vizuri hiyo aya. Qul, waambie, ma sa'altukum min ajrin, kile nilichowaomba kama niliwahi kuwaomba malipo, fahuwa lakum, iko ni chenu nyinyi wenyewe. Kama niliwahi kuwaomba, kama niliwahi ni chenu, manake sijawahi kuwaomba mimi, sifanyi kazi hii kwa malipo. In ajriya, hayakuwa malipo yangu mimi, illa ala Allah, isipokuwa juu ya Allah ndio atakayenilipa mimi. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, na yeye juu ya kila kitu anakishuhudia. Hapa kuna mafundisho makubwa yanakwenda pande zote mbili, mpaka sisi yanatuhusu. Ya jamaa tunaofanya kazi hizi tutegemee malipo yetu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Leo kuna baadhi ya watu wanashindwa kufanya kazi ya tablighi kwa sababu hawana mishahara. Kuna watu wengi tumesoma nao lakini wameshindwa kufanya kazi hii kwa sababu takula nini? Watanilipa nini? Nakumbuka mara nyingi natoa mfano hata hapa. Kuna wakati mmoja, kuna bwana mmoja nilisoma naye aliwahi kunifuata akaniambia nimtafutie sehemu ya kusomesha. Sehemu ya kusomesha. Mimi nikamchukua nikaja naye hapa msikitini siku za nyuma, nikamwambia unaona msikiti huu, mimi hapa imamu na zawia zote hizi nne kuanzia kule mpaka kule mpaka kule mpaka kule, mimi ninaweza kusema lolote. Tafuta sehemu yote ukae uchague hapa, si nataka nikutafutie sehemu, nakupa msikiti wote huu, tafuta sehemu ukae usomeshe. Akaambia hujanielewa. Nikamwambia si unataka sehemu ya kusomesha hapa msikiti huu, mimi bado nakubalika kubalika na watu wachache, japokuwa wengi hawanikubali, lakini wale wachache. Kwa hiyo tafuta sehemu yote hapa ukae usomeshe. Akaondoka. Siku ya tatu kanipigia simu. Sasa pale unaniambia nikae, atakayenilipa nani? Nikamwambia umpati. Umpati. Labda mtu mwenye imani kweli kweli, labda mtu mwenye ndo utaona anakupa, lakini asokuwa na imani wewe somesha tu, in ajraka illa ala Allah, malipo yako yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na uwezi ukafanya kazi ya Mungu, Mungu akakutupa. Hauwezi kufanya kazi hii alafu ukaachika. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha tu, utajikuta unakwenda tofauti na waendavyo, na wote wanaofanya kazi watakutegemea wewe. Semeni inshallah. Tufanye walimu tuliosoma Qur'ani tusomeshe, Tunaojua hadithi mbili tatu tuzifikishe. Ukiwaangalia watu hii kazi itakushinda. Itakushinda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika mambo yake mengi, anasema wakul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni Mungu ataona na mtume afanye. Ile ingine ndio akisema wal mu'minuna, na waumini, sio wannasu. Akusema wannasu Sheikh Miraji. Sasa wewe tizama katika jamii unaishi na mu'minuna au annasu ajma'in? Utajikuta wengi tunaishi na annasu ajma'in, mu'minuna wachache. Sasa jitahidi hawa annasu ajma'in wote wawe mu'minuna, mambo yako yatakuwa mazuri. Semeni inshallah. Si umeelewa hichi? Haya, nakwenda mbele. Hawa walimu zangu wote wamenikimbia wakina Abdul Jabari kwa sababu hawalipwi. Hawalipwi. Kumbe tatizo wanaishi na annasu ajma'in. Fanya kazi Abdul Jabari, annasu ajma'in waumini. Umeelewa Abdallah? Huyu naye mwalimu.
Akatoka akaenda kuajiriwa wapi sijui kwa. Kuna mmoja juzi katika wanafunzi wangu nimemsomesha kweli kweli mpaka nilimpenda kwa kumtegemea. Juzi nimemkuta bwana anacheza gwaride mgambo. Wa wa wa. Baba nini baba? Mgambo. Tena mimi nilikuwa sikumuona, nilikuwa na binti yangu, huyu si Mwalimu Sefu, yuko wapi? Na mtu mwenyewe alikuwa mfupi toleo la mwisho hivi. Nikamtafuta, kweli Sefu anacheza shehe, ushehe na mgambo. Basi hata shehe ukiingia msikitini baki mihrabu tu hapa hapa, usitaki hata kuwa katibu wala mwenyekiti wa msikiti. Kuna mashehe wengi sasa hivi wanaingia msikitini wanataka kuwa makatibu, wanataka kuwa washika fedha, wewe ukiingia hapa ndani kazi yako dawa tu, juu hapo hapa chini, na utakuwa na maisha mazuri kuliko makatibu na maweka fedha na kila kitu. Lakini sharti useme in ajiria illa ala Allah, malipo yangu atanipa nani? Mwenyezi Mungu. Na kutupi, wallahi nawaambia kutupi. Mara nyingi nawaambia mimi, wakati ule nahangaika hangaika, siku moja babangu akaniambia, wewe unapata tabu bure bwana, mfanyie Mungu kazi zake baba, na wewe atakufanyia zako. Nashukuru, neno kubwa sana hili. Mfanyie Mungu kazi zake na yeye atakufanyia zako. Sheikh Mungu amrahamu. Na Jumapili hii inayokuja itakuwa ndo hauli yake inshallah. Jumapili inayokuja. Sheikh Muhammad Ayubu alipogundua mimi nafanya kazi, aliniita siku moja akaniambia, Walidi, mimi nimekustiri wewe unajifunua baba. Nilikustiri tena wewe unajifunua, unatembea chuku chuku. Nikaelewa kweli bana, kumbe nina stara kubwa ilikuwa. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, kama niliwaomba katika malipo basi ni yenu wenyewe, kwa sababu mtalipwa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Lakini sijawahi kuwaomba mimi na sitarajii kufanya kazi hii kwa malipo yenu. In ajriya illa ala Allah, hayakuwa malipo yangu mimi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in shahidi, na yeye ni shuhuda wa kila kitu. Yeye ni shuhuda wa kila kitu. Qul, zinaendelea kul jamaa, sema inna rabbi, hakika Bwana wangu mlezi, yakdhifu bilhaqi, yeye ndo anaitawanya haki. Mungu ndo anaitawanya, yani anampa haki amtakaye. Mitume, wewe nenda kaseme huku, wewe nenda kaseme huku, wewe nenda kaseme kule, wewe kuwa msikiti huu, wewe kuwa madrasa hii, wewe nenda kipembe kile. Allahu yakdhifu bilhaqi, yeye ndo anaitawanya haki Mwenyezi Mungu. Allamul ghuyub, mjuzi mno wa mambo ya ghaibu, mjuzi mno wa mambo ya yale mambo yasiyojulikana kwa akili ya kawaida yanaitwa ghaibu, na wala yasionekana kwa macho yetu. Hujui, mimi na wewe tumekaa hapa sasa hivi hatujui dakika 10 mbele kuna nini, au kuna mtu anayejua? Ile inaitwa ghaibu. Sawa sawa, Mungu anajua kila second ina nini. Allamul ghuyub. Qul, waambie, jaa alhaqu, haki ishakuja. Maanake Uislamu na Qur'ani na tauhidi ndio haki hizo, Ishakuja. Wama yubdiul batilu, na batili haileti jipya, na batili haitoleta, yani batili inabaki batili tu, haina mpya. Hata mkibadilisha mipigo, batili inabaki kuwa ni batili. Kuna mipigo mbalimbali sasa hivi ya kuleta batili kwa kona hii mara kona hii. Wama yubdiul batil, batili haileti mpya, itabaki kuwa ni batili. Ndio wama yubdiul albatil. Sawa. Wama yuidu, na wala haiwezi kurudisha nguvu yake. Kama ilikuwa na nguvu huko nyuma batili, haiwezi kurudi vile katika nguvu ile, na haiwezi ikaleta mpya. Wanaosimamia mambo ya ubatili kinyume na haki ambayo ni Uislamu, hawatakuja na jipya, watabadilisha tu. Leo mke Atakuwa mume, mume atakuwa mke. Ili kushapita huko nyuma, ishafaje? Ishapita. Chochote unachokana sasa cha shapita. Wama yubdiu albatil wama yuidu, na wala haiwezi kurudisha nguvu yake. Nguvu yake ishakwisha maadamu Uislamu ushakuja. Umeelewa? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjida al-harama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Hapo huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Allah ndo ambaye amemleta mtume wake kwa uongofu na dini yenye haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili ishinde mifumo yote. Hakuna mfumo utakaoweza kuushinda Uislamu. Nyinyi tu wenyewe Waislamu mnaweza mkalegea, lakini Uislamu kama Uislamu hakuna kitu kitakachoweza kuleta nguvu na kupinga Uislamu. Si mnanielewa? Kuna Waislamu na Uislamu. Hapo sasa fotoeni macho mnisikilize vizuri. Mshafotoa? Kuna Uislamu na Waislamu wanaweza kunyong'onyea. Wanaweza kufanya kunyong'onyea, kaa wenyewe wamenyong'onyo. Wamefaje? Lakini Uislamu hauwezi kunyong'onyo. Mfano wake vizuri, riba. Mnajua riba? Riba ni haki, ni batili? Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Riba hata siku moja, hata ikitengenezewa majina mnayoyajua nyinyi, interest sijui nini, ndio majina yenu hayo, itabaki kuwa batili tu na haiwezi kushinda kile alichosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watizame wote wanaokula riba, waliokopa kwa riba, tatizo lao lilivyokuwa nalo. Huwa nakupa ni mfano kwamba Uislamu ndio umesema, Uislamu ndio umesema hii riba ni batili, basi itabaki kuwa nyonge tu na haitokusaidia hata siku moja, itakumaliza tu mpaka kiama kinafika. Ndio liyudhhirahu ala dini kulli. Sawa? Chochote unachokiona kinakuja kutaka kubomoa Uislamu katika fikra kitabaki kinyonge. Uwe Uislamu wa kifikra utabaki vile vile, hata kama nyewe mtanyongonyea.